Leo bana, nataka nikupe ushauri ama nataka nikupe kitu ambacho kitakusaidia wewe, rafiki yako, ndugu zako pamoja na watu wengine katika haya maisha. Katika hivi karibuni kumekuwa na matukio mengi sana ya watu kujiua, yaani kwa Kiingereza tunasema commit suicide. Watu wengi sana wanajiua na watu wanajiua kutokana na matatizo mbalimbali, na haya matatizo mbalimbali ambayo yanapelekea mpaka hawa watu kujiua, inawezekana yakawa ni matatizo ya kawaida, lakini kitu kikubwa ambacho kinapelekea watu waweze kujiua, watu waweze kuyahatarisha maisha yao, kujaribu kujiua ni afya ya akili. Afya ya akili mara nyingi inatokana na stress, na stress zinatokana na matatizo mbalimbali. Sasa ukweli ni kuwa kwenye maisha ya binadamu hauwezi tu kukaa bila kukutwa na changamoto ama bila kukutwa na matatizo. Yaani we kama binadamu ni lazima utakutana na matatizo na changamoto za kutosha ambazo kwa wakati mwingine zitakupa stress kubwa sana. Sasa unatakiwa kufanya nini? Pale ambapo unapata stress ama unapata matatizo, ni heri sana ukamtafuta mtu ambaye anaweza akakushauri nini cha kufanya kulingana na matatizo yako. Usipende kukaa na vitu moyoni, usipende kukaa kujisema kwamba mimi am a strong, naweza nikahimili hayo matatizo. Kuna matatizo mengine hayahimiliki. Kwa hiyo mtafute mtu ambaye unaweza ukaongea naye, hiyo itakusaidia sana katika afya ya akili. Ijali sana afya ya akili, ijali sana furaha yako. Usiruhusu matatizo yaweze kukupelekea kufikiria kujiua ama kujihatarisha maisha yako. Mi naitwa Shaaban Rashidi, Big Man, your presenter. Mpaka wakati mwingine, na hii ni Nofe TV.